Kupenda.
Eh bwana, una uhakika hizi dawa ni zenyewe?
Nisikilize bro, wewe sio wa kwanza kuja katika hizi mishe zangu. Nimesomea na nina professional nayo, sio? Umenielewa? Kwa hiyo ondoa shaka.
Sio dakika mwisho zinakuja kuzingua.
Eh,
Oya, yani zikizingua nitakuja nitakuzingua hata mimi pia.
wewe sikiliza, kwa hilo usiwaze, ila na mimi nina langu. Usije ukaharibu huko ukaja ukaniletea mimi kesi. Yaani ninakupa dawa tunamalizana hapa hapa. Yaani nikikupa dawa usije ukanitafuta tena, sawa? Yaani nakupa dawa hadi ya kusafisha kila kitu, ila kikitokea chochote naomba usije ukanitafuta.
Usijali, kuhusu yote atakalotokea hilo juu yangu. Mimi nitaangalia namna gani ya kupambana na issue zangu, nitazifix mwenyewe. Sitokuhusisha wala sitokuingiza. Kikubwa tu nipe mzigo wa kueleweka.
Mnaongeaga hivyo?
Huyu mimi, achana na hao.
Sawa, tutaonana hiyo kesho.
Deal done.
Mapenzi mchezo wa kishenzi, kama futiboli mpira wa kutenga.
Sasa shoga yangu leo hapa kuna kaka katokea kukupenda na amesema yuko tayari kugharamikia kitu chochote kile ili mradi tu umkubalie. Na mimi nikaona sio vibaya nije kufikishia ujumbe ndugu yangu. Sasa basi, naomba umkubalie, maana nimechoka mafuta yangu unapaka, vinguo vangu kujivalisha. Bora hata mimi mwenzako najiuza najipatia vinguo vyangu vya kuvaa, lakini umejikalisha tu hapa unasubiria kazi, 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 haijulikani utakuja kupata lini. Watu wamesoma huko wana vyeti na kazi wanakosa.
Sikiza nikwambie, mimi nimekuja mjini sijaja kutafuta mabwana, wala sina shida ya bwana. Kilichonileta mimi huku ni kusikiliza majibu yangu ya kazi, nikishafanikisha tu naondoka zangu.
Hivi wewe maneno gani unayomwambia mwenzio? Hivi unajiona uko sahihi eh? Eti huyu amefuata kazi, hajafuata umalaya kama wewe. Hivi ungejua unavyonitia hasira mwanangu, ungejua unavyonizalilisha. Hata singekuwa unaongea hayo maneno. Eti umepata ujasiri kabisa eti oh, unapaka mafuta yangu, unavaa nguo zangu, mimi sitaki, nimekutafutia bwana. Hajaja kutafuta mabwana huyu. Huyu amekuja kufuatilia kazi.
Sasa mama, mi kosa langu hapo liko wapi? Toka alikosema kazi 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 mpaka leo haionekani hiyo kazi wala nini, kazi kutumia vitu vangu. Bwana mimi nimekachosha bwana, ananichosha mimi, nimechoka kutumia vitu vyangu. Apate bwana naye amhudumie.
Ulivyomchoka mwenzio hata mimi nimekuchoka mwanangu. Tena sitaki hata kukuona hapa nyumbani. Natamani hata sasa hivi ufunge vilago uondoke nyumbani kwangu. Sikutaki, unanizalilisha. Yaani wewe umechoka dakika mbili tu huyu.
Mimi siondoki. Toka male baba alivyofariki ametuacha hapa, tutakulia hapa hapa mpaka tutakapokuja kuolewa, na sidhani kama nitaolewa maana nishajiingiza kwenye masuala ambayo hayaeleweki. Na hiyo nazidi kunichanganya. Hapa mama siondoki, wa kuondoka ni wewe.
Ki babako huyo alikuachia wewe nyumba, unajua tumeitoa wapi? Wewe si umezaliwa umeikuta. Alikudanganya babako, alijua hapa ndo kwake. Sasa kama ulijui, kiwanja ni cha kwangu mimi, babako alijenga tu. Kwa hiyo utaondoka. Kama hii hati imeandikwa wewe, utaendelea kubaki hapa.
Na wewe kama ni mama yangu, mimi hapa siondoki. Kama sio mama yangu hapa mimi nitaondoka.
Mwanangu utatoka. Utatoka. Labda sijakuamulia. Yaani unakuwa tu jasiri. Ha? Ha? Alhamdulillah.
Lipenda jitu ukamwona ndo kila kitu, alafu mwenzako wajali anakuona una issue. Kweli mapenzi hisia, unamwaga chozi unalia, alafu mwenzako wajali ndo kwanza anakunywa bia. Mapenzi.
Hello, mambo.
Niko poa sijui.
Pole kwa kukuweka.
Asante.
Okay. Unajua nimekaa nimetafakari, nikatafakuri, nikagundua kitu ambacho nakutendea hakipo sawa na ukosea sana. Na ndio maana nikaamua ni bora nikuite ili tukutane tuzungumze. Kuna kitu mimi nimekifikiria. Nimeona ni bora wewe ukaachana na masuala yote ya shule. Twende tukakae mbali. Sawa? Huko hakuna anayetujua mimi wala wewe. Tuishi wenyewe tu wawili. Wakati huo tukisubiria Kija wetu aje, au unasemaje?
Kweli mpenzi wangu, ndio maana nakupenda.
Yes. Kweli nakupenda pia. Na nimekuletea zawadi ya juisi. Hii juisi si pesa yake nimehangaikia sana sweetheart, sana. Nikasema ngoja nikubebee mpenzi wangu zawadi. Kwa hiyo ningefurahi zaidi kama hiyo juisi ungekunywa hapa mbele yangu.
Da, kipenzi changu, juisi ni ya baridi sana, kwa hiyo nahisi nitakunywa nyumbani kisha poa.
Kweli?
Ndio.
Are you sure?
Ndio, niamini mimi.
Kama nilivyokuambia, pesa yangu inaniuma sana. Kwa hiyo make sure unakunywa wewe na si mtu mwingine.
Sawa, niamini mimi.
Nakuamini. Sawa.
Bye.
Bye.
Vipi udogo? Safi, niambie.
Unaenda wapi shogangu?
Nimetoka zangu kununua juisi na zangu nyumbani.
Ah.
Wewe tena.
Shogangu, juisi tamu umenunua wapi shogangu?
Nimenunua huku nyuma.
Sehemu gani?
Kwani natosha eh. Wewe vipi? Wewe. Una shida gani? Wewe vipi?
Hii juisi shogangu umeiweka nini?
Sijatia kitu bana ina Mama. Wewe. Subiri. Kumbe tuamna. Si nifanyaje mama?
Mapenzi hisia, oh. Kweli mapenzi hisia, mapenzi hisia, kweli mapenzi hisia. Oh. Nimetembea tembea nimeikuta hadisi, hadisi ya mapenzi jamani, hadisi. Nimetembea tembea nimeikuta hadisi, hadisi ya Jelado jamani, hadisi.
We mama, Bobo ipo wapi? Bobo ipo wapi?
Wewe, hiyo ndo salamu?
Bobo yupo wapi?
Unafika kwenye mji wa watu kwanza salimia. Umeona mtu kajipumzika kwenye mkeka usingizi wake mzito anakuja kuniamsha? Unaniambia maswala ya kijinga. Wewe mtoto una adabu kweli wewe?
Ha? Salamu. Naomba nijue Bobo ipo wapi. Najua hapa ndio kwao. Na hapa alipo kacha mauaji huko. Naomba nijue Bobo ipo wapi.
Mauaji? Afanye mauaji uje hivyo mrembo namna hiyo unasema kuhusu mauaji? Hivyo una akili kweli wewe? Alafu nisikilize. Ukija kwenye mji wa watu fanya heshima na adabu. Kwanza msabai uliomkuta. Mimi ni mkubwa wako, ni mama yako. Wewe una adabu mtoto wewe? Eh?
Nisalimie, nahitaji kujua Bobo ipo wapi.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
We mama, siwezi kutoka.
Nasema toka. Toka uondoke.
Oa wewe bichi boy, mbona kelele kibao vipi? Bi mkubwa vipi hapa? Mbona mashauri kibao sielewi.
Aya, huyo hapo. Mwambie ndugu yake kama Bobo kafanya mauaji. Mwambie usiogope.
We dogo, Bobo ipo wapi?
Mi dogo kakangu yuko wapi au vipi? Ngoja nikuitie ndani.
Mtoto mrembo kabisa.
Ondoka bwana. Ondoka. Nakusi ondoka baba hapa.
Naondoka na Bobo.
Unaondoka na Bobo eh? Nataka kuondoka na marehemu hapa. Subiri hapo hapo.
Marembo.
Hiyo shingo hiyo hapa. Hapo tagalagala. Hapa hapo. Unasoma eh? Subiri. Subiri muone baba anapotoka ndani.
Afu bichi boy, tulia hapo, au hey.
Eh.
Tulia, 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 tulia nini? Nini? Nini sasa eh? Nini sasa kipi hapa? Tulia, kaa chini. Kaa chini omboi vipi? Eh? Wewe vipi kwanza tulia. Wewe vipi nini? Wewe nitakuchepa chepa ujue wewe. Unapiga wewe Isha Mashauzi au vipi?
Naomba laini.
Laini ya nini?
Laini.
Unakujaje kumwambia bibi mkubwa kumtia kipresha eti? Wewe nani kaulio? Nani kafa?
Nyingine.
Toa huo uko na. Toa chapu. Sio nyingine nini? Hauna kili. Afu mwanangu sikiliza. Pale umeona pale Mboi, pale jumba la sanaa ujue. Si unajua sasa tuachane habari za mapenzi ujue.
Abeza kuja kutuchanganya sisi tutakupoteza. Nitakuletea noma, ambia mimi mzuri. Mimi mzuri homeboy, mimi mzuri. Eh? Mimi mzuri. Haya potea. Kwanza mna kichotokea hadi muda huu.
Naomba laini.
Kuna nini kichotokea? Eh? Kuna nini kichotokea? Haya potea. Potea homeboy, uje usitane. Kuja kumtia pressure kibi mkubwa afu achukuliaje? Si tunaenda na mind ujue. Afu bi mkubwa, habari ya kuja kuwapa vyeo watoto wadogo wanapiga kelele, unajua mimi niko ndani bado niambie na namna gani mimi sipendi. Afu mara kwanza ulikopo unaniambia oh sina simu sijui nini. Umeona hizi line hizi? Wewe fanya unachojua wewe tu. Afu umeona hiki kisimu akijatokea chochote au vipi? Wewe nuna kwani unaenda gapi? Siendi sehemu yoyote.
Mimi niko hapa hapa.
Basi tumia kisimu hichi afu atakayezingua. Umeona hichi hapa hichi? Hichi hapa kinaenda kufosela ugali afu unajua tunafanyaje au vipi?
Hapo melenga.
Hapo fresh.
Leo sitakula kuku mwanangu. Mwana kutaka na kalipata afadhali. Sasa hapa mwanangu naweka kinani changu kwa nini zangu natumia. Siku nyingine aje hapa kwa heshima kwa adabu. Unakuja ha nataka na makamanda humu ndani wa hatari. Kuna deki mtu katoka chupi imemdondoka. Mwanangu oge aka nashukuru kupata makamanda yenye akili nzuri.
Mwanafunzi kampenda muuni, bisho kampenda jimama. Kule ndugu kwa ndugu, kisa mapenzi wanauana. Kweli mapenzi hisia, namwaga chozi unalia.
Hivi kuna shida gani? Mbona saa hizi nyumbani kwangu unanitisha?
Hivi ile familia nichukulia wenyewe kina nani?
Familia gani? Mbona kama unaniweka njia panda sasa?
Hii familia ya kina Bobo.
Wamefanya nini?
Kwa taarifa nilizopata, Bobo kamtia mimba binti yangu. Alafu isitoshe kampa juisi. Ile juisi kumbe alikuwa kaweka dawa. Na hiyo dawa ilikuwa ni ya kutoa mimba. Cha ajabu binti yangu ile dawa hajanywa. Kapita shoga yake si kampora. Alivyompora kanywa yule binti. Binti wa watu maskini watu kanyoka.
Si balai.
Na hapa naongea na wewe, binti yangu ikakamatwa ipo polisi.
Aisee. Ila kwa hili wamekanyaga moto kiukweli. Kwanza pole sana mpenzi wangu.
Asante.
Kwa sababu nimelinyamazia macho, lakini kwa hili siwezi kunyamaza. Naomba nenda kwa mjumbe kachukue barua. Ukitoka hapo nenda polisi. Nitakuwa bega kwa bega na wewe kulifuatilia hili jambo mpaka tuwapoteze. Kwa sababu hapa mtaani wameonekana wao wamekuwa tishio sana, wanatutesa mno. Na sio kweli kuangalia tu. Tena huyo mama yake, yani mimi sitaki tu kusema. Hebu ngoja tuishie hapa tu mpenzi wangu, wewe nenda kafuatilia, ukishamaliza nishtue.
Kweli switi.
Nakuamini, nakuahidi.
Haina shida, mimi naenda huko kuchukua hiyo barua hiyo.
Haya, asante.
Sawa.
Alafu mwenzako wajali, ndo kwanza anakunywa bia. Mapenzi hisia,
Mume wangu, nimekuita hapa pembeni kukwambia kitu hichi kimoja. Nimesikia wewe umekabwa. Lakini nakushangaa mimi nakuuliza habari ya kukabwa wewe unakataa. Kwani una shida gani wewe?
Mke wangu, mimi sijakabwa na huyo aliyokuambia kama mimi nimekabwa muongo, labda kanikaba yeye.
Mtaa mzima huu kila mmoja anajua kwamba wewe umekabwa. Lakini nakushangaa kwangu mimi unakataa kwamba hujakabwa, unaita umwamba. Sasa unaita umwamba wa nini hapo? Na kati kukabwa umekabwa na inajulikana umekabwa.
Mke wangu, mimi sijakabwa. Na hayo maneno unasikia achana nayo kabisa.
Na achana vipi na hayo maneno wakati mtaa mzima kila mmoja anasadikisha kwamba wewe umekabwa, wewe unakataa umekabwa, au kuna kitu gani kingine unanificha? Kwa nini ukabwe alafu ukatae hujakabwa?
Sio kwa mimi mke wangu, sijakabwa wala nini. Yaani nimefikiri unaniita faragha labda kwa kitu unataka kuniambia, kwa unaniambia kitu jinga kama mke wangu bana.
mapenzi hisia, oh. Kweli mapenzi hisia.
Mama, mimi nimekuja.
Karibu.
Nakuja kwangu hapa, nimekuja kumwambia msamaha mjomba wangu kwa yale yote yaliyotokea. Na kuhusu vitu ambavyo vimechukuliwa, mimi nishaongea na mjomba wangu, hakuna haja ya kwenda polisi wala wapi, aishe tu, kwa sababu Lama mimi namjua ni mkorofi sana.
Yaani kwanza mjomba wako angekuja hivyo kama ulivyokuja leo wewe hapa, wala asingetokea. Yaani mjomba wako kaja hapa anafoka, mapovu yamemjaa mdomoni kama ana ugonjwa wa kitoto ndugu yangu. Sasa hapa kwenye kukanyaga kuna moto. Kakuta moto kwa mposa hapa baba umemwakia. Baba ngambia ndugu yangu, hii nyumba sio nyumba. Mama ananiamsha ananitikisa hapo kama vile mnazi uko juu dada. Namuuliza eti Bobo kaua. Ha?
Nikamwambia ndio unakuja hivyo? Basi amekwisha ondoka. Mimi siondoki. Mtaka papa na mtaka bobo. Bwana ondoka, siendi. Ndugu yangu shingo itadondoka chini. Ondoka, mimi siendi. Basi ile siendi yake choka na ngoja akakipata. Basi jini subwana limetoka na ndani huko. Jini mama nampanga. Mbio zokimbia hapa mjombako, nafikiri stendi ya kwanza sijui wapi huko. Kaenda kaganda huko. Na hajaachiliwa mpaka kafokolewa. Ndio yake imeridhika. Lakini nilivyomwambia ondoka angeondoka yote angekwisha. Hii kuja uje kiwema, ukija kimoto moto unatoka kimoto kweli kweli. Sisi wote ndako tuna balaa humu ndani. Hii nyumba ya hatari. Ukija hapa uje taratibu. Lakini ukija kinginja nginja si ndugu yangu hapa utatolewa meno. Mimi mwenyewe si hivi nimepoa, ni mtu mzima, sijapoa. Na wala mimi siboi kwa taarifa yako. Na mimi nikamkesha na kiwasha kweli kweli. Siogopi nini wala nini. Mimi ni mwamba peke yangu. Sasa waambie ndugu zako akija hapa aje kwa staarabu. Lakini akija mdomo juu watarudishana chini hapa. Nafikiri umenielewa.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa na ndio maana nimekuja ili tu tuyamalize haya mambo, na mjomba ishaongea naye kuhusu vile vitu, tusamee tu yaishe, kwa sababu Lama mimi namjua ni mkorofi sana. Alama mwenyewe naomba uongee naye tuyaache tu, maana Alama mimi namjua ni mkorofi sana.
Mimi nitaongea na wanangu, nitawaambia wote. Nitakaa nao chini, nitawaelekeza jinsi ilivyo. Yashakwisha tena. Ila yeye akutana naye njiani, asete kilabilabi chake. Atamtoa shingo. Sawa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Basi mimi naenda, nashukuru.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Anakuja moto hapa. Mbona kaudi baridi hapa? Mwanangu katoka na panga kaenda kuchinja kuku. Nilimwambia ondoka baba. Shingo itaondoka. Oh. Mbona
Mapenzi hisia
Bobo. Unajua mwanangu wetu mkubwa katika familia. Halafu ndo nakutegemea kweli kweli. Lakini mwanangu umeniangusha sana. Yaani mwanangu unaniangusha mpaka mwenyewe naona aibu.
Na nini tena mamangu?
Yaani wewe kila leo ni mtu wa matukio. Mara leo umempa mimba mwanafunzi. Mara leo umetokea hivi. Mara leo umemuua mtu. Mara yaani kwangu wewe kila siku mimi halabizi na miminika tu. Alafu nikuangalia jinsi ulivyo na halabi wala ufanani nazo. Hivi mwanangu utakuwa lini kiakili?
Ebu nisikize mamangu. Mimi sijaua mtu wala katika matukio mimi sipo. Mambo mengine mimi nasingiziwa tu. Alafu mimi nashangaa, wewe kila siku unanifokea mimi. Huyu mwanao Lamso? Eh? Umuone na matukio yake ya wizi? Mtaa mzima unasifika kwamba mtoto wa Mabogo mwizi, mtoto wa baba Mogo mwizi.
Au sio?
Mkabauni.
Mtoto wa mama Bobo mwizi, mtoto wa mama Bobo mwizi. Ila usemi mtoto wa mama Lamso ninja.
Kwani uongo? Kwani uongo?
Sikiliza blaza, unajua mimi nakurespect kinoma man. Hapo sikujua kumbe na wewe kavu eh.
Sasa kwani uongo?
Miogo viazi.
Wewe unaonaje?
Afu hii ni mkubwa mwanao vipi huyo? Wewe jioni sometime unakuja hapa na visha.
Ebu jamani, kwani hapa nyinyi mko na nani hapa?
Na bi mkubwa.
Sasa kwa nini hamniheshimu mimi?
Tunakuheshimu ila anampa CPA zake huyo.
Mimi niko hapa naona mniheshimu. Sasa kama sikiza nikwambie, umekuja huko ungekaa kwanza sikiza huyu anaongea nini. Unanipigia kelele.
Amna, anampa CPA zake, nampa CPA zake kutokana na nini? Huyu mbona anakuja na vishauali vyake sometime hamna mtu anayemuingilia. Kakamata pale, kamata pale, kamata pale bi mkubwa alafu
Hebu nisikilize. Mimi kaka yako, haijalishi mimi nakuja na nani nakuja nani, sio mwanamke huyu, sio mwanamke huyu, hiyo ni maisha ya kwangu mimi.
hii wewe ataleta ugonjwa, unajua atakuja kupotea au atakuja kufa vibaya.
Sijui umeelewa?
Umeona anavyoongea?
Wewe ugonjwa wa kwangu mimi, maradhi ya kwangu mimi, wote utanipigia kwa kichwa.
Wewe katika
Wewe, naona kama nataka kunipa pressure hapa. Umenisikia? Yaani sipendi kelele hapa. Hivi nyinyi hamjitambui nyinyi, nakuulizeni, hamjitambui nyinyi? Eh? Nitakuja kukata masikio yenu au mbwa nyinyi.
sasa bi mkubwa, mambo ya masikio na maneno wapi na wapi bi mkubwa?
Naomba mtoke. Toke, mtakuja kuniua, naomba mtoke.
Mimi kila siku nakwambia ni mkubwa, mimi kila siku nakwambia huyu mwanao huyu unamlea vibaya.
Toka uende. Tokeni muende, toka uende.
Yaani unamlea vibaya. Na mimi nikiondoka katika nyumba yako siji tena.
We.
Yaani mimi siji tena kwenye nyumba yako.
Ngoja kwa wewe mimi hapa.
Endelea kukaa na huyo mwanao mpumbavu huyo.
Wewe ondoka. Nisikuone, toka hapa.
Ndio sirudi tena. Toka kwa kingi yako kuna naweza mimi nitamfanya vibaya huyo.
Ondoka. Kwenda.
Wewe endelea kumtetea kila siku huyo. Atanitambua huyo.
Jamani, sasa sisi nimezaa watoto gani jamani?
Mbwa mwitu wewe. Mbwa mwitu wewe.
Eh? Wenzangu wote wamezaa watoto lakini watoto wangu balaa. Sasa mimi sielewi. Wewe mwizi, mwenzio malaya, utakufa na moto, utakufa na ukimwi. Cha ajabu ni jamani. Hivi jamani mimi nimetoa mchango hata kumbe mbona ananisumbua jamani, mimi nimechoka. Mtakuja kuniua mbwa nyie.
ni mapenzi hisia. We meneja Rubaba, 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 msalimie Bobo.
Oa ndugu yangu Ansi. Bwana mchongo umebuma huo. Yaani ninavyoongea mimi na yeye mpaka dakika hii mission imefeli.
Feli.
Ah, acha masiala bwana Bobo.
Kwa mimi nilikutana na yule mchumba ujue, dakika mwisho kama tulivyoongea, nikamjenga akaja kwenye 18. Kama tulivyopanga, nikachukua juisi nikampa. Nilitamani kweli kweli aibonde juisi pale, mradi matokeo yatokee pale pale. Lakini akaniplease sana kwamba bwana, ngoja niingie nayo mtaani. Lakini yuko safarini anaelekea zake mtaani, kakutana na shoga yake. Shoga yake ya juisi bwana kaikwapua kaibonda yeye. Kuigonga oya, matokeo pale pale, mtoto watu chini.
Du.
Kwa hapa ninavyokuambia mpaka sasa hivi ule mchongo wetu ule ambao tulipanga mission fail.
Da, kosa hapo mwanangu tunafanyaje sasa?
Mimba bado ipo. Ndio maana nikakuita wewe kama mshauri wangu tujue tunafanyaje. Maana mtoto watu bado ana mimba na mwingine yuko hospitalini.
Sasa sikia Bobo mwanangu, mimi nina wazo. Mimi labda nilikuwa nafikiria nini ujue? Mimi naomba wewe potea hivi.
Ah.
Afu kila kitu mimi nitakuwa nakupa taarifa.
Sasa mimi naondokaje mtaani kwangu mzee?
Sasa tunabishana au?
Hi? Ah. Sema sawa. Lakini katika hili ndugu yangu, wewe tu kaa attention.
Attention ya nini? Sasa sikuelewi sasa.
Wewe tu kaa attention kwamba yani mambo akimwagika tu ujue ndugu yangu humo.
Acha ufala basi Bobo bwana wewe. Nimo vipi sasa? Subiri, subiri, subiri nikwambie basi ujue. Usinipandishe hasira ujue Bobo ujue.
Haya.
Tunaelewana? Subiri nikwambie, wewe starehe zako na ule binti mimi sikuwepo ujue. Wakati mnapinduana pinduana kama chapati mimi sipo Bobo ujue.
Oh yeah. Oh yeah. Mapenzi ni zaidi ya chaguo la moyo wangu, maana imekuridhia mpaka roho yangu. Penzi nimezama mimi, moyoni nimekwama, nahisi sio mimi, hizi ni hisia zangu. Hata nikijaribu kukuchiti, nafsi yangu inanisuta, nawaza ka